Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida ni mimi Kisauti wenu Sera, ambaye kila siku tukiletewa story basi huwa tunajaa kama wote kuwaletea umbea bila kuficha. Kupitia Instagram page yetu leo bwana, tumeletewa story za ndani za mwanadada Aunt Ezekiel, mwanadada ambaye juzi kati ametoka kwenda kumtambulisha Kusah public kwamba ndio baba wa mtoto wake. Lakini mkumbuke kwamba watu wengi sana wameliponda hilo penzi zima na kuweza kumcheka sana Kusah kwa kusema kwamba kwa nini unaenda kwenye kitu ambacho ni kama wanaita scrap, yani mtu ambaye ametumika sana mjini. Lakini Kusah ameonekana kuvumilia hayo maneno yote kwa sababu anajua ni nini anakitaka. Lakini bwana yeye ambacho limefika hapa likatushangaza sisi wote tukasema wow, what's going on? Kwa nini kitu gani tena kinaendelea bwana? Ni mwanadada Aunt Ezekiel bwana kuhongwa, yeah? Kuhongwa gari na mdhamini mmoja mkubwa sana serikalini. Amepewa gari aina ya Alphard nyeupe. Yaani Auntie hana hata mwezi tangu ametoka foti za mtoto, lakini ameshaanza kudanga. Yaani unaambiwa kwamba Auntie anakunywa pombe kama vile sio mtu mwenye mtoto mchanga. Jana pia Aunt Ezekiel ameonekana anakunywa pombe mpaka saa 9 usiku. Hakuweza kuendesha hiyo gari ya Alphard nyeupe, ilibidi watu wambebe kumrudisha nyumbani. So watu wakaanza kujiuliza, kwa hiyo Kusah ndio yuko kule ananyonyesha, anampa mtoto maziwa ya kopo, huku Aunt Ezekiel yuko kwenye pombe, atavumilia kwa muda gani? Na je, Kusah atajuta kumwacha Ruby kwa ajili ya Auntie? Mimi na wewe hatujui, lakini hii story imetuentertain sana kwa sababu mwisho wa siku bwana, wanaume waache kulelewa, wajue kabisa kama mwanamke anaishi kwa kudanga, basi mwanaume lazima ufanye kazi ili mkeo aache kudanga. Sasa swala zima la Aunt Ezekiel kuongwa gari jipya aina ya Alphard White, hana hata mwezi tangu ametoka public na kumposti Kusah. Ni aibu sana kwa mwanaume, ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyowaambia, Kusah ndo analea mtoto nyumbani masaa yote, na auntie ni anakula misele kama kawa na pombe ni anakunywa masaa yote, na hatujajua kwa nini auntie ameanza kunywa pombe kiasi hicho, kwa sababu tunajua kwamba kweli wasanii wanakunywa sana pombe, lakini sikuwahi kufikiria kwamba auntie anaweza kaa na mtoto mdogo ambaye hajamaliza hata miezi 3 tayari yuko bize na pombe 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 usiku kucha. Jana Aunt Ezekiel alikuwa nzui na amebebwa kwenye gari kurudishwa nyumbani kwa sababu hakuweza kuendesha gari. Tutaendelea kuwaletea update nzima za mapenzi ya hawa watu wawili, especially watu wanaoolewa, kwa sababu tumeshawaletea stori nzima ya Shilole na Mario wake. Sasa hivi tena kuna stori nzima ya Auntie na Mario wake. Kwa hiyo mama Mario bwana wanateseka sana, msiwaone tu wanaposti picha mtandaoni, ila yanayoendelea chini ya kapeti ni makubwa sana sana sana, na sisi kama Original East Media tuko hapa kuwaletea stori zote za chini ya kapeti. Mpaka wakati mwingine, please usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na kubaki hapa hapa kumwambia kama yote. Bye bye na sign out.